Nitoe shukrani kubwa kwa wadhamini wetu wakuu Zamzid Limited ya Arusha walioamua kufadhili mashindano haya na kuwa pamoja na wanakishapu, kwa kuwa tunashirikiana nao kwa kutusambazia mbegu bora kabisa. Na sasa tunaelekea msimu wa kilimo, basi tunaomba waendelee kutukumbuka Kishapu, kutuletea mbegu bora ili wanakishapu tuweze kupata manufaa kupitia wao. Changamoto kubwa tulionayo hapa wilayani Kishapu, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, ni uwanja wa michezo katika wilaya yetu ya Kishapu. Mpaka sasa wilaya hii inakuwa kongwe, lakini hatuna uwanja wa michezo. Tunatumia viwanja vya shule kama unavyoona mazingira, tunakuja kuondoka unakuta miundombinu ya shule imeharibika.
Tunahitaji guest house. Bado nyie ambao mlikuwepo hapa jana, yawezekana loji zote zilijaa. Kama zilijazwa na bonanza moja, unaonaje kesho pale ambapo tutakuwa na mabonanza zaidi ya mawili matatu kwa wiki itakuwaje? Hivyo Kishapu bado ina fursa kubwa sana. Eneo utakalolipata tulijitahidi sana tulitumie. Wito wangu kwa vijana, vijana tutunze afya zetu. Dawa za kulevya zinapoteza nguvu kazi. Dawa za kulevya tusizitumie kabisa. Tujitahidi kuachana na dawa za kulevya. Tujitahidi tuachane na pombe. Tujitahidi tuachane na vitu ambavyo vinaumiza afya zetu. Afya yako ndiyo mtaji wako. Ukiharibu mtaji wako umeharibu maisha yako, lakini pia umeharibu maisha ya watu wengine ambao wanakutegemea nyuma yako. Ndugu zangu, mwaka huu 2025 ni mwaka wa uchaguzi. Tanzania tumebarikiwa, tumekuwa na utaratibu wa uchaguzi kila baada ya miaka mitano. Niwaombe sana wale wagombea wote na watiania, Tanzania bado ni amani na utulivu. Wewe jina lako kama halitaonekana kwenye mchujo, shukuru Mungu. Wale ambao watakuwa wanapita wajitahidi sana kutumia majukwaa, wasitumie maneno yenye kutia hasira, yenye chukizo, yenye matusi, baadaye akaja akaharibu amani ya nchi yetu. Ndugu zangu, tuitunze Tanzania yetu. Uchaguzi ni siku moja, utapita, tutapata viongozi na tutasonga mbele. Wale wote ambao wana vipeperushi vyao, wale ambao wana vipalata vyao, wavitunze kwa ajili ya uchaguzi wa 2025, ili waje watutafutie viongozi walio bora ngazi ya kata, kumpata diwani, tumpate mbunge na tumpate rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mungu amewajalia hapo mlipokuwa, na wale ambao wanaenda kucheza fainali, niwaombe sana tucheze fainali ya upendo. Fainali hii sio ya mwisho wa maisha yetu. Fainali hii ina dakika 50 tu katika maisha yako. Hatuhitaji kuvunjana miguu ndani ya dakika 50. Dakika 25 zichezwe kwa amani, dakika 25 za pili zichezwe kwa amani. Baada ya hapo urafiki wetu uendelee na maisha yetu yanaendelea. Baada ya kusema hayo, niko tayari sasa kwenda kukagua timu ambazo zinacheza fainali na maisha mengine yaendelee. Tanzania oye!
Oye.